Okay, mechi imekamilika na mabingwa ni Yanga SC. Hapa pembeni yangu niko na digital manager wa Yanga SC na hapa niko na reporter wa Yanga kama sikosei, right?
Yeah.
Aha, mna lipi la kusema?
Ripota makombe.
Mna lipi la kusema?
Kwanza wewe ngoja kuulize swali. Wewe usikii raha kuripoti mechi ambazo zina
Yes.
Liangalie, usio kabisa kama sio lenyewe.
ubingwa au tukushikishe?
Ndio lenyewe, liangalie.
Hebu lishike.
Liangalie.
Lichum, lichum, lichum kwanza. Lichum kwanza.
Sina team, sina team, sina team.
Tuambie, uko fresh?
Fresh kabisa.
How are you excited reporting this kind of match?
I'm always excited kuripoti mechi zozote, hiyo ya Yanga, ya Simba, ya Azam.
Lakini timu mechi ambayo ina kombe. Bwana Kiva.
Oh. Raha ipo kwa timu zote.
Sisi tunamshukuru sana Mungu na Mungu anampa anayestahili siku zote. Ehe. Na jambo la kushukuru sana, leo mapema kulikuwa na mechi ya hisani. Si umeelewa?
Ndio.
Ya kikosi cha milioni 7, lakini baadaye kukawa na mechi ya kombe ya ngao. Kwa hiyo kulikuwa ni ngao ya hisani. Yaani maana yake hisani ni ile mechi ya utangulizi.
Na Shamim, mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi tunawashukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza kusupport Young Africans na tunawashukuru wachezaji wetu wote wapya ambao tumewasajili. Sisi tumewasajili wachezaji wetu wapya, wamekuja kucheza mechi chache, wamejanyua, wamebeba makombe. Kuna wachezaji wamesajiliwa kwenye timu zao, wamebeba lawama. Sisi tumebeba nini? Hebu sema, wamebeba nini? Lawama. She's laughing, anacheka. Kwa hiyo sisi tunashukuru wachezaji wetu wamecheza mechi chache, wamebeba Wachezaji wetu wamebeba makombe.
lawama. Sisi ya makombe.
Sisi wachezaji wetu wamebeba makombe. Lakini kuna wachezaji wamebeba nini?
Lawama.
Lawama. Sisi na hiyo ipo nafsi lawama kwenye Qur'an, nafsi lawama, nafsi zenye kulaumiwa kila siku, zenye kujilaumu na zitaendelea sana kujilaumu, Shamim.
Asante sana, hongereni kwa ushindi huu.
Uliangalia kwa Umu tu.
Umu tu, umu tu, umu tu.
2024.